Kwanza kabisa niseme kwanza nasikitishwa sana na tukio lililotokea Dar es Salaam la yule kijana ambaye amemuua mwenzie na yeye akajiua. Sisi tunaliona lile tukio ni lazima liwe kitu cha kujifunza. Na swala umilikishaji wa silaha na umiliki wa silaha na utunzaji wa silaha lina changamoto kwa jamii nyingi. Na mtu anayepewa silaha ni lazima pia awe ameangaliwa katika viwango vyote, uwezo wa akili yake, lakini pia kama hana kasoro yoyote katika brain yake atatoka wakati anakuwa na mpaka amekuwa mtu mzima. Kwa sasa hivi imejitokeza utaratibu wa kwamba mtu akiwa na hela tu anamilikishwa silaha. Mtu akiwa na kauwezo kidogo anamilikishwa silaha. Unamkuta mtu mwingine, maana silaha kimsingi inamilikishwa kwa mtu ambaye ana tishio la kiusalama au anadhani kwa nature ya shughuli zake anazozifanya anahitaji kumiliki silaha. Sasa hivi imejitokeza vijana wanafikiri silaha ni kama kuvaa cheni ya gold, kwamba ni prestige, wewe una bastola unatamba nayo, na anataka hata akifika mahala watu wajue kwamba yeye anamiliki silaha. Anadhani kitu cha kujidai hivi, kitu cha kujisifu sifu, kitu cha kumpa umaarufu. Si kweli. Silaha kwanza kabisa, misingi ya silaha ni lazima ikiwe kitu cha siri. Adui yako hapaswi kujua una silaha, ili kama anataka kudhuru ashangae tu kwamba na wewe una uwezo wa kujilinda na kujikinga. Sasa hivi ni tofauti. Mtu anaenda baa anaonyesha, unaiona hii, mimi nina chuma bwana. Sasa haya mambo ni ushamba. Huu ni ushamba, lakini pia ni kukiuka sheria za umiliki wa silaha. Kwa hiyo nimeagiza jeshi la polisi na bahati nzuri nimeagiza muda mrefu uliopita, karibu mwezi sasa na zaidi, kazi kubwa sana inafanyika na ripoti yake ya awali imekwisha letwa ofisini kwangu ya namna ya mianya ya umilikishaji wa silaha. Wako watu wanamiliki vitabu vya silaha hawajapata hata silaha. Kwa taarifa ya awali, wako watu wanamiliki silaha hawajawahi kufika hata kituo cha polisi wala kujaza fomu yoyote. Kuna madalali katikati hapa ndio wanaofanya kazi hizo. Hali hii ni mbaya. Ripoti inakamilika, baadaye nitakuja kulizungumzia jambo hili kwa urefu sana. Rai yangu, maeneo yote ya starehe, iwe baa, iwe kwenye klabu, iwe kwenye sherehe, popote pale, sasa tuwaruhusu wenye shughuli yao hiyo kuwakagua watu wanaoingia na silaha na kuwazuia wasiingie na silaha. Kwa sababu kama wewe una tishio la silaha, una tishio la usalama wako, disco unaendaje na bastola? Unaendaje baa na bastola? Ukilewa akili yako, maana mtu akilewa akili yake tunakuta mashaka nayo. Mimi nadhani jambo hili baadaye tutashirikishana, tutakaa vikao na baadaye tutakuja na msimamo wa sheria, wa kisera na kisheria ambao utasaidia matumizi mabaya ya silaha. Hatuwezi tufike kama mataifa mengine walikofikia. Mtu anatoka tu na silaha na frustration zake anaua watu wengi kwa mara moja.